Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa vitu vya kuzingatiwa sana tena sana, nasi tupo njiani kuiaga Ramadhani, ni kuhakikisha kwamba utakuwa na ibada endelevu baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uendelee kumwabudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mpaka yakufike mauti. Yani maana uwe na ibada endelevu, urafiki pamoja na ibada, urafiki pamoja na Mola wako, urafiki pamoja na sunna, mpaka uhakikishe kwamba pumzi zako za mwisho zinapumua kwa kumwabudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadharisha sana tusije tukabatilisha tukaporomosha ibada zetu baada ya kuwa tayari tumezileta kisawa sawa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala msiwe kama yule ambaye alikuwa tayari ameusokota uzi sawa sawa kisha akauzongoa hivi hivi. Ina maana kazi kubwa aliyofanya labda miezi au miaka, akaja kuzongoa ule uzi katika madakika machache. Hii ni mfano wa yule ambaye anafanya amali kubwa kubwa, saumu, sala, zaka, kisha baada ya Ramadhani anarudia uasi alikuwa nao, anarudi kuishi na kimada, anarudi kulewa, anarudi kula riba, anarudi kusaga, anarudi amali qaumi Lut na mingineyo, baada ya kuwa mwezi mzima Ramadhani aliweza kudhibiti nafsi yake katika uchamungu. Na huu hauoneshi kabisa kama ni uchamungu uliokuwa katika uhalisia wake au kweli, bali anashakiwa mtu kama ameingia katika unafiki, kwa sababu alikuwa anasubiri Ramadhani iishe ili arudi katika uasi alikuwa nao mwanzo. Usimwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani ukaonekana kwamba yeye unaabudu Ramadhani wala humwabudu Mungu wa Ramadhani. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uendelee kumwabudia Mola wako mpaka ufike mauti. Muoneshe Mwenyezi Mungu kama umerudi kwake kwa kweli, kwa haki, na sio unafiki ambao unamletea katika Ramadhani kisha baada hapo unarudia uasi uliokuwa nao kabla Ramadhani. Kuwa karibu na Allah ili mwenyewe awe karibu nawe na akukinge na maasi hayo ambayo ulikuwa nayo, na atakuhifadhi mbali nayo, bali atakuhidi, atakuongoza katika njia sahihi, mkono kwa mkono hadi peponi.
روحي دواء رمضان رمضان رمضان.